The government to help recover bodies of their loved ones who drowned as a result of strong winds while fishing in the ocean. Two other fishermen survived the tragic incident. And as our reporter Tobias Chanji reports, the weatherman has given an alert of strong winds to be experienced in some parts of the country Thursday and Friday.
At Mkomani area in Mombasa County, we find the family of Idi Juma Pasi mourning his sudden death in the ocean. Pasi was among four fishermen and professional divers who drowned last Monday in the Indian Ocean while on a fishing expedition. Others who died in the incident were Mohammed Harun, Ahmed Ali, and first name Changawa, who is a boat repairer. Mwanajuma Athman, the mother of Idi Juma Pasi, is distraught that she is yet to see the body of her son since Monday when he set off for fishing.
Mpaka muda huu hatujamwona Idi, kalala hapa. Kufika asubuhi angani pate zile habari, pengine Idi ampatikana ufuoni, hatukuona. Na mpaka dakika hii mimi sijakata tamaa kuwa ati Idi amekufa, bado. Lakini yote ya mwili ya nani? Mwenyezi Mungu. Nisije nikasema mengi nikakufuru bure. Lakini mimi kila nikikaa ninamwatia Mwenyezi Mungu. Mimi namwatia Mwenyezi Mungu mpaka kufikia leo hii.
The lucky survivors remember vividly what happened on that fateful day.
Sasa hii juzi tulipotoka kidogo bahari ilikuwa nzuri, tukaweka mitego yetu tu hapa mlangoni tayari, tukaanza kupelekwa sehemu za Mtwapa polepole mpaka ikifika kama saa 5:30 6 kasorobo hapa mlangoni ndo kulitokea hiyo accident. Boti ilipigwa na wimbi ikapenduka, lakini sasa ile current vile ilikuwa inaenda ina drift boti, kabidi pia ilitoka upepo nayo. Ilipotoka upepo ikaenda chini, ilipoenda chini kabidi sasa tuanze kuogelea.
They had to swim for almost 9 hours despite the darkness and gliding through the horrendous currents. Only him and Odhiambo survived.
Baharini lazima nirudi kwa sababu hapa ndo mahali ninapopata riziki. Mahali ninapopata riziki ni hapa hapa baharini. Siwezi ogopa.
The weatherman has already given an alert of strong winds that will mainly hit coast counties of Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu, Tana River. Other counties that will experience this phenomenon are Kitui, Garissa, Isiolo, Wajir, Marsabit, Samburu, Turkana, and Mandera. Residents have been advised to be on high alert over potential damage. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.